Unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya. Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia. Mm. Mm. Finya umoyo finya.
Haiwezekani. Boksa moja. Siku zote ambazo nimeweka hapa boksa moja. Ah ah.
Ndio.
Nyinyi mtakuwa mnaongeza bei nyinyi. Mnaongeza bei, msiongeze bei, uzeni bei nilokuambieni mimi.
Si umetuambia mwenyewe kabisa kwanza kuna t-shirt hizi shilingi 20,000, lakini mashati 25,000 na kuna masuruali ile pale imetoka sijui Uturuki, umetuambia ile pale shilingi 25,000 mpaka 30.
Turuki. 30, yes.
Umeelewa vizuri? Kofia umetuambia shilingi 15,000 15. Ndio tunavyouza sisi hivyo. Na tunakaa pale muda mwingine nje pale tunajichetua wewe wateja waje, lakini wateja wameng'unga. Wanatuangalia tu na wanaweka kama matairi wamekaa pale.
Ona, kweli kabisa.
Okay, anyway, sikia. Okay, sawa, nitajua jinsi ya kufanya. Mimi naomba msikate tamaa. Ngoja ni buni mbinu zingine, halafu nijue tunafanyaje kwa sababu je, biashara zina ushindani sana na zina uadui. Halafu wewe chumvi nyingi, nina exclusive yako.
Exclusive tena?
Siri nzito ninayo.
Hai, sawa niambie, haina shida.
Ah, tutaongea, nataka nikitoka hivyo nifuate.
Niambie.
Sasa kwa nini usimwambie hapa tu bosi?
Eh? Yaani wewe bwana wewe, hata ulivyokuja hapa mimi nakushangaa. Sijui umesahau kitu gani. Ukanipa heka heka, mimi si wa kulala, si wa kukaa, si wa kula, si wa kunywa. Eh? Kilichokuleta?
Unajua shemeji, kama makosa tayari yalishatokea na pale mnapokuwa mmekaa watu wawili kukosea au kukosana ni kitu cha kawaida, na ndio maana leo nimekuja, nahitaji kuongea na wewe, uongee na mdogo wako ili tuweze kuyamaliza haya.
Kwa hiyo ulifanya makusudi, si ndio? Ukafanya makusudi, unajua kabisa nitarudi, nitaomba msamaha, wale mabwege tu akili hamna watanisamee. Ndio kilichokuleta hapa, si ndio? Wewe unakuja unatuchola sisi, unatuchukulia poa. Mdogo wangu alikupenda sana wewe. Umemnyanyasa vya kutosha. Ukamtesa, ukamhangaisha. Unataka nini? Kashapata bwana mwingine. Muache mdogo wangu na maisha yake.
Shemeji, nafahamu kama sasa hivi yupo na mtu. Yeah, I know that. Lakini ndio maana nimekufuata kwa sababu najua yule ni mdogo wako. Hata iweje hawezi kukushinda wewe, lazima utakuwa na uwezo wa kuongea naye vizuri na akakuelewa. Na kiukweli mimi nampenda sana mdogo wako. Yale ni makosa tu yametokea, na japokuwa hata yeye kuna mambo ambayo pia alinifanyia, lakini naona kama makosa yanaonekana yapo upande wangu. Naomba tuyamalize haya.
Umeanza kumtafutia sababu. Mambo gani aliyofanya mdogo wangu kwako? Mambo gani? Hivi unajua alikuwa anakuheshimu kiasi gani? Wewe unajua alikutunzia siri zako kiasi gani? Eh? Saizi umeanza kutafuta sababu, kuna mambo alinifanyia. Kirahisi rahisi tu unazungumza. Mimi sitaki mambo mengi. Mdogo wangu ana mapenzi yake, ana raha, mahusiano yake ana raha. Naomba muache hivyo hivyo na maisha yake. Wewe endelea na mambo yako babangu. Kiukweli.
Naomba tuyamalize haya shemeji. Na tukishamaliza na imani tutakufanyia vitu vingi vizuri. Na hata yeye pia kuna mambo mengi mazuri nimemwandalia.
Hayo mambo mazuri si ungeyafanya toka mwanzo. Kwa hiyo ndio unajua kuna mambo mazuri.
Naomba tuyamalize shemeji, ili kila kitu kikae sawa. Sawa shemeji.
Bana mimi niwaambie tu ukweli. Mimi nilikuwa nawapenda nyinyi, mlikuwa mmependezana vibaya mno. Mpaka nilikuwa naonea wivu. Aka kamdudu kalikoingia hapa katikati kamdudu. Aka kalitokea wapi bana shemeji? Eh? Mbona nyewe mnapendezana yani, eh? Safi yani, unajua yani mambo hayo bana si mlitoka nayo wapi? Afa jini mkata kamba. Ah! Bana shemeji, sawa mimi sijui lakini sijui.
Samahani kidogo. Hello. Jaribu kuongea tu na watu hapo hapo ofisini kwa sababu nina kikao kidogo hapa. Kwa hiyo wao watafix kila kitu kitakaa sawa. Umesema kontena ngapi? Mbili. Ah, basi sawa, haina shida. Ongea nao tu hapo hapo ofisini, kila kitu kitakaa sawa.
Mambo ya biashara.
Haya. Haya, na kikao nikimaliza na imani nitafika huko. Haya.
Ah, shemeji unaagiza wa container?
Ah, hamna. Sasa shemeji, mimi naona nikuache kwa sababu kama unavyoona majukumu pia ya hapa na pale.
Eh, baba.
Lakini utanisamehe kidogo, nimesahau kupitia benki na kiasi kidogo, siwezi kukuacha hivi hivi, najua.
Eh, kweli mwaya. Mkono mtupu haulambwi.
Hiki hapa kitakusaidia. Kitakusaidia hapa.
Shemeji bwana. Siku nyingine unasema tu, yani wewe unakuwa huru. Mimi mbona nipo hapa kwa ajili yenu?
Basi haina shida, nikuache.
Karibu shemeji bwana, mimi sikusindikizi.
Ah, usijali.
Finya, finya,
Shemeji.
finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini. Msaliti wa mapenzi, japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini?
Mimi kufanya collab kwanza sio shida. Ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini siwezi kufanya collab kama sijajua uwezo wa watu ambao natakiwa nifanye nao. Kwa hiyo ningewasikiliza kwanza mmoja mmoja,
Sawa.
nijue uwezo wao.
Ni kweli, ni kweli. Nani anaanza? Nani? Baru twende.
Ukweli sitaki kuficha, sifichi nitasema. Uliniaibisha ukanifanya sinema, habari zangu zote ukazitapaza, eti huku nipenda kweli la unajikaza.
Hapo hapo tulia, utaibiwa nyimbo, tulia na tekenya kidogo nasikilizia. Nyimbo wote unataka kuimba hapa bwana.
Twende kai.
Oh, mashallah, ndege wawili huruka pamoja, acha nikupende wasilete vioja, penzi lisizime wataliza haki.
Cut.
Mtu unajimbisha muda wote.
Nadhani umewasikia kaka.
Mwanangu mnaimba sana. Mnaimba sana. Yaani mimi hapa niliposikia tu nimependa. Ila tatizo yani watu ambao mpo nao. Umeona? Yaani watu ambao mpo nao ndo naona kama sio watu sahihi.
Yaani unamaanisha nini mdogo wangu? Samahani kakaangu.
Yaani maana yangu ni kwamba unaweza ukawa unaimba sana. Lakini yani usiwe na watu wale ambao wanaweza wakakufikisha wewe malengo yako.
Mkojani. Tulia.
Ah, njoo tuongee mimi na wewe kwanza.
Sikia kwa na hebu kwa na subira kwanza.
Ai, yenyewe nimefanya subira ndo maana kuita pembeni tuongee ndugu yangu. Kama ningekuwa sitaki subira, jambo hili ningemaliza hapa hapa, hakuna kinachonishinda mie.
Mkojani, hebu finya umoyo.
Eh?
Bosi, unajua mimi nishachoka kuonekana mjinga kwa kila jambo.
Na? Kwa nini?
Sikukaa na kitu tu, muda mwingine hata mtu uulizi umebaki tu kama tutwe, unakiona unakizunguka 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 ukiulizi.
Aha.
Kwa sababu muda ule pale tuzodoa kuhusu ile dude lile mpaka jamaa kaniongopea kuogea. Iliniuma kidogo kwenye moyo wangu. Sasa nataka kujiuliza mwenyewe katika nafsi yangu, ili ni nini hili? Limekaa duara katikati, duara kabisa.
Hebu iache kwanza vizuri. Hii ni taa, ni ring light. Taa ya duara ambayo watu wanapiga piga picha. Ina maana hata taa hujui ndugu yangu.
Jamani, taa mimi singekuuliza pale ya juu au hapa ningekuuliza hapa ni nini? Lakini hili limekaa kabisa, ni taa gani limekaa hivi jamani? Kama mtu labda ile ringi la kukimbia sarakasi lile unakimbia alafu unaruka hapa unapenya hapa kati. Fyu!
Haya sawa, ushaelewa.
Ona mazoezi.
Kuna watu wengine yani, wewe si umekuwa mtaa gani haya? Kanichukulie kwanza maji hapo. Nichukulie maji hapo, maji ya baridi. Baridi sana, hebu nenda duka ile hapa la nyuma ndio kuna taa na kuna maji ya baridi sana, nenda pale nasema taa unanichanganya na wewe.
Ah.
Unanivuruga vuruga tu taa kuuliza na maswali ya kitoto.
Baada ya kuuza nguo sasa hivi tunaenda kuuza maji sasa.
Kanichukulie maji ya baridi sana.
Kuna vitu vingine ujue. Boss kama boss, unataka uwe na kaba. Haya, unataka kumwambia huyu bwana nini? Exclusive gani?
Unamaanisha nini mzee?
Maana yangu ni kwamba we kila kitu kwa nini unataka kumwambia Chumvi? Wakati tumewekeana ahadi, mimi na wewe, you have kutunza siri, I have kutunza siri.
Mimi sina siri sasa. Halafu kingine ukeo ukijua kwamba hata wewe hukuweza kutunza siri, ndio maana uko unanitesa kila siku kwamba nitamwambia, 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 au sio wewe?
Wewe sasa ulichokuwa unakifanya, mimi nikaamua nikutunzie. Kwa sababu ulivyoniambia vile nikasema I have kutunza, natunza sasa siri.
Lakini wewe mwenzangu sasa umekuwa kama umeshika roho yangu maskini ya Mungu. Kila muda unanijambisha. Kila muda unanijambisha. Mimi kwani nina kishipa?
Wewe umekosea sana ndugu yangu, wewe umekosea sana.
Kwa kumbe maana yako ni kwamba unataka unigombanishe mimi na ndugu yangu Chumvi. That is means.
Mm?
Sasa na mimi nakwambia kitu kimoja. Ukitoa na mimi natoa. Bandika bandua.
Uona mdomo?
Now.
Sasa wewe toa msii kwa mdomo wako afu mimi nitoe kwa video sasa. Na ukiletea upumbavu narusha hii video magrupu yote ya WhatsApp.
Basi mimi ushahidi sina. Sina siri aina yoyote.
Hauna ushahidi.
Yes.
Unanihakikishia hilo?
Of course.
Sasa hiki ndicho kitu ambacho kwa nakitaka. Lazima uwe mpole. Umeshashika makali, umeshika mpini. Niheshimu.
Hapa nyewe tayari nimefinya umoyo. Mtu anakaa anaongea ongea tu vitu vidogo vidogo hivi.
Hebu nikuulize swali moja Mkojani. Kwani alileta huku mimi nani?
Mie.
Nani anaunganisha na huyu msanii?
Mie.
Sasa wewe una jazba unatoka wapi?
Kanshinda
Tulia basi bwana wewe. Oya, mbebu mpeni maji basi kwanza huyu.
Mtakufa msinipe maji.
Sasa basi tulia.
Natulia bwana. Mimi mambo ya staki bwana. Ongea na msanii wako mambo ya staki. Utozi huu ndio maana nilikuwa staki mambo ya muziki.
Ah, okay. Kaa, hebu tulia hapo, umesikia? Tutakorofishana wenyewe kwa wenyewe sasa hivi. Sawa ndugu yangu. Mimi nimekuelewa sana. Sasa labda wewe unaweza kutusaidiaje bei yako ili vijana wetu wafanye nao collab?
Mimi collab nafanya kwa milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5. Jamani, tunatengeneza albamu au nyimbo moja au tunatengeneza EP au katika hiyo milioni 5 video production juu yako au hiyo milioni 5 pamoja na show tunazunguka nchi nzima. Wewe unachekea milioni 5 mzee?
Sikiza mdogo wangu, umesikia? Mimi najua kwa milioni 5 kwa collab hiyo sio, yani kwa kutokana na nyinyi masuperstar, yani ni hela kawaida. Hapo tu umetusaidia.
Hapana.
Bwana mimi Niache kwa sababu No, mimi namba kwa simu ninayo.
sio hela kawaida bwana. hebu niache basi na mimi pia. Wewe sikiliza, wewe uniache naye bwana. Niache naye bwana. Haiwezekani mtu atake milioni 5 sasa tukubali bwana. Mimi sitaki bwana. Hebu niache naye bwana.
Sasa kakwambia nakupigana.
Sitaki Ah, mimi ndo nataka kupigana, yeye hataki, mimi nataka iwezekane bwana.
Sasa kakwambia nakupigana. Kwa lipi?
Uonevu kusema kweli. Kwa nini atake hela nyingi? Kwa nini mtu atake hela nyingi bwana? Ah, mimi sitaki bwana kusema kweli, uonevu bwana.
Unaimba wewe.
Kwani anaimba yeye peke yake kwenye hiyo nyimbo?
Ah, imba nao sasa.
Imba nao. Wapi sasa?
Lo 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 li lo. Oh, oh, oh. Usamthamini yupo mwenzako anamsujudia, sa vitimbwi vya nini? Unachokiamini kinakugeukia, roho mkononi, wafitinishaji kuharibu familia. Kipaji changu thamani, kwa njia yoyote nitakipambania.